Ukweli mchungu kuhusu loving too much. Loving too much. Unampenda mtu sana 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 sana, ukiwa una malengo fulani, ukijua kwamba kumpenda mtu sana itaokoa mtu ambaye amekwisha badilisha moyo wake kimya kimya, kwamba unapompenda mtu sana kwamba itamfanya na yeye akupende, asiweze kuondoka hata kama alipanga kuondoka. Unafikiri kwamba kwa kufanya hivyo unaweza kubadilisha moyo wake ambao tayari umeishabadilika? Yes, mara nyingi unakuta mtu anaweka effort kubwa sana kwa kumpenda mtu, anapoteza muda wake, anaweka moyo wake, anakuwa available every time. Lakini ukweli ni huu, hivyo vyote vitaonekana havina maana kwa mtu ambaye tayari ameshabadilika. Huwezi kuchange, huwezi kumbadilisha mtu kwa kumpenda sana kupita kiasi. Huwezi. And that is the truth. That is the very bitter truth. Au kuna mtu anaona mapenzi tayari yameisha, anahisi kuna red flags ameshaziona kwamba huyu mtu sasa hivi kabadilika, mtu amechange. Alafu yeye upande mwingine anasema ngoja sasa mimi nifanye kama sijui, lakini labda nimuonyeshe labda nimekosea, labda kuna mahali nimemkosea, au labda kuna mahali nimefanya sio sawa, ngoja basi nizidishe mapenzi ili niweze kumfurahisha, niongeze tena mapenzi zaidi. Lakini hauwezi kumfurahisha mtu ambaye ameshabadilisha moyo wake, mtu ambaye ameshageuza moyo wake, hauwezi kumfurahisha. Na ukweli ndio huu, unaweza kuwa loyal, caring and available kwa mtu huyu, lakini bado usiwe priority kwake, bado usiwe na thamani kwake. Usijaribu, usichanganye love na effort ya upande mmoja. Hapana. Na mapenzi ya kweli hayahitaji kusukuma, hayahitaji kusukumwa ili kwenda mbele. Ukishaona hivyo, mapenzi hayapo tena. Yes, mapenzi hayapo tena. That is the truth. So don't give yourself up by loving too much. Never fight alone in a relationship. Never. Stay away.